Na mtazamaji, nao viongozi wa makanisa leo wametoa maneno mazito kuhusu mustakabali wa taifa.
Maaskofu wa kanisa Katoliki wameagiza upinzani usitishe kabisa maandamano nchini na Rais William Ruto kushauriwa asipuuze matakwa na tetesi za upinzani.
Na viongozi hao wanasema kwamba huu ni wakati wa Wakenya kuzingatia utulivu na amani, haswa wakati ambapo Wakristo wanakaribia kusherehekea Pasaka na Waislamu wakiwa katika mfungo wa Ramadhan.
Ujumbe wa amani, utangamano na mshikamano ulishamiri leo katika ibada tofauti kanisani hapa nchini. Viongozi wa makanisa, haswa maaskofu kutoka kanisa Katoliki, walikuwa na ujumbe mmoja: umuhimu wa viongozi wa serikali na upinzani kuelewana na kusitisha joto la kisiasa linalopanda.
Tunavyoona katika mazungumzo ya viongozi wetu na Kenya ilivyo sasa ni kwamba kuna mgawanyiko mkubwa sana, na huu mgawanyiko hatuelekezi mahala pazuri kama wananchi wa Kenya.
Away and makes you deny.
Naye Askofu Anthony Muheria akiwa katika kaunti ya Nyeri amesema kanisa limefadhaishwa na msimamo wa viongozi wa serikali na upinzani. Askofu Muheria akimtaka Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kusitisha cheche zao za maneno.
We are no longer pleading with our leadership. We are demanding. We feel a demand is necessary. We are demanding that you respect God.
Huko Murang'a, Askofu Wainaina pia aliwakaripia viongozi wa kisiasa kwa kile alichotaja kama kutowajibika na kulielekeza taifa kwenye hali ya mgawanyiko.
We earnestly urge you, our young people, do not accept to go to the streets for demonstrations. Even if you are paid, you are being exploited by people who have selfish interests.
Ujumbe wa amani kutoka kanisani pia ulikuwa huo huo katika kaunti za Mombasa na sehemu nyinginezo, viongozi wakitaka kiongozi wa taifa na kiongozi wa upinzani kuelewana kupitia mazungumzo.
We greatly are disappointed when you continue to do demonstrations that destroy property and demonstrations that hurt people.
Aidha, maaskofu walitaka polisi wawajibike bila ubaguzi na kwamba mbali na kulinda mali ya wananchi walinde maslahi ya wanahabari. Nimrod Taabu, Runinga Citizen.